Eyo, hizi ni ripoti za Komba TV. Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili pia uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa ama notification zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Komba TV. E bwana, baada ya uwemo ama uvumi ama uwepo wa taarifa ya Stephane Master Aziz Ki kumalizana na wananchi Young Africans, lakini maswali mengi sana yameendelea kuulizwa kwa wananchi Young Africans kwamba anaondoka mchezaji muhimu kweli kweli ndani ya kikosi hicho na mchezaji mwenye takwimu za kutisha zaidi tokea alivyoingia kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Ni nani sasa anaenda kuwa mbadala wa mchezaji huyo wa Young Africans Stephane Aziz Ki? Na hapo maswali yamekuwa mengi kama vile ambavyo nimekuambia, na leo kupitia Komba TV mimi nakusogezea pia ichukue hii hapa ni kwamba wananchi Young Africans ama uongozi wa wananchi Young Africans, taarifa zinaeleza kwamba walikubaliana kuachana na Stephane Aziz Ki kwa kumuuza Stephane Aziz Ki ili jicho lao likiona pia moja kati ya mchezaji ambaye anapendwa sana na wadau wengi wa soka ama wananchi Young Africans hapa nchini Tanzania, na huyo sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto ambaye sasa hivi anakipiga katika kikosi cha Azam Football Club pale. Kwa hiyo jicho lao wananchi Young Africans lilikuwa ni hapo, na mara baada ya kumruhusu Stephane Aziz Ki ambaye taarifa kama vile ambavyo nilikwambia awali kabisa, na sisi kama Komba TV tumeendelea kukusogezea kila kinachoendelea kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Na leo kuna clip ambayo imetembea sana kwamba mwamba amekuwa pipa moja kwa moja kuelekea nchini Morocco pale kwa ajili ya kwenda kuweka baadhi ya mambo yake sawa, huku Bibi Hamisa Mobetto akiachwa hapa hapa nchini Tanzania. So dili la wananchi Young Africans na Feisal Salum Feitoto mpaka sasa hivi ni kwamba tayari limeshakamilika kwa 100% na Young Africans wamekubali pia kuhusiana na yale madai ambayo Feisal Salum Feitoto anahitaji hasa kwenye kuboresha maslahi yake ya mshahara, lakini pia pamoja na marupurupu yake mengine, kwa sababu chanzo cha Feisal Salum Feitoto kuondoka Young Africans ilikuwa pia pamoja na issue hiyo ya maslahi yake ambako alielekea Azam Football Club pale. Lakini taarifa za ndani sana zinaeleza kwamba safari hii pia kwenye dirisha kubwa la usajili, mmoja kati ya mchezaji mkubwa kabisa kutokea ndani ya Simba Sports Club tayari ameshamalizana na wananchi Young Africans kama pigo lingine hivi kutokea kwa Simba ya Dar es Salaam. Hiyo ilifanyikwa kwenye usajili wa Clatous Chota Chama, ambapo mafia kwelikweli ulifanyika na wananchi Young Africans na mara baada ya kutambulishwa Feisal Salum Feitoto. Sasa taarifa ni kwamba kuna nyota mwingine ambaye ni kipenzi kabisa ama anapendwa sana na wachezaji wa Simba na ni mchezaji tegemeo kwelikweli ndani ya kikosi cha Simba. Tayari ameshakaa mezani na wananchi Young Africans na kumalizana nao, na mwisho wa siku kinachosubiriwa sasa hivi ni kutambulishwa tu ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni nani huyu mchezaji huyu ambaye pengine wewe unatamani kuweza ama pengine unafikiri nani huyu ambaye tayari ashamalizana na wananchi Young Africans kama vile taarifa za ndani sana zinavyosema? Endelea kufuatilia Komba TV kwa sababu sisi tutakuwa pia tukiendelea kukusogezea kila kitu namna ambavyo kinavyoenda, lakini pia taratibu zote namna ambavyo zinavyosogea mpaka dili linakuja kumalizika. Lakini kwa sasa hivi ni 100% tayari Feisal Salum Feitoto ni mchezaji wa wananchi Young Africans. Wakati ukifika wananchi Young Africans wataenda tu kufanya utambulisho na kuweza kulimaliza hilo vizuri kabisa. Bana, hakikisha una subscribe na share na like na comment, lakini pia kaa karibu na ukurasa wetu wa YouTube kama Komba TV. Huja subscribe ili pia uwe ambaye utakuwa unapata taarifa za usajili katika dirisha hili ama kuelekea dirisha kubwa la usajili. Usisahau kusubscribe.